Mtuhumiwa waliokamatwa ni Faraji Raymond Mwadanda, yeye huyo ana umri wa miaka 36, ni MPIGA DEBE wa stendi na mkazi wa Kibaoni, ambaye anatuhumiwa kwa kosa la kumuua mke wake aitwaye Florenciana Edmund Kamunarero, yeye ana umri wa miaka 38, mkatisha ushuru wa stendi ya mabasi na mkazi wa Kibaoni. Mtuhumiwa huyu alitenda tukio hilo Julai 10, 2025 usiku baada ya kutokea ugomvi kati yake na marehemu, ambapo alikuwa akimtuhumu kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanaume wengine katika eneo lao la kazi. Wote hao wanafanya kazi eneo moja, kwa hiyo walikuwa wanatuhumiana hivyo. Mtuhumiwa alimuua marehemu kwa kumchoma na kitu chenye makali sehemu mbalimbali za mwili wake na kisha kumtelekeza ndani ya nyumba yao na nyumba yao waliokuwa wakiishi. Tukio limebainika Julai 11, 2025 usiku baada ya marehemu kutokupokea simu alizokuwa akipigiwa na kutoonekana kwa siku nzima sivyo kawaida yake. Kwa hiyo majirani zake waliingiwa na wasiwasi na kuamua kufika kwenye makazi yake na kubaini kuwa tayari amekwisha kufa. Kwa hiyo taarifa za tukio hilo zilifikishwa polisi, ambapo upelelezi ulianza mara moja, ikiwa ni pamoja na kumtafuta mtuhumiwa. Mtuhumiwa alikamatwa kijiji cha Sakamaganga, kata ya Siginali, akiwa amejificha akijiandaa kutoroka kwenda mkoani Arusha. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hilo ni wivu wa mapenzi baina ya hao watu wawili.